Waswahili husema maji ni uhai, na sisi Simamia TV tunaamini maji ni uhai. Tunakumbuka kuwa mwishoni mwa mwezi wa saba, mkuu wa mkoa wa Kagera Bi Fatma Mwasa alifanya ziara katika kata ya Kabanga, ambapo wananchi waliwasilisha kero zao ikiwemo kero ya maji, ambapo katika uwasilishaji wa wananchi kuzungumzia kero hiyo hali ilikuwa hivi, na majibu ya meneja wa RUWASA wilaya ya Ngara yalikuwa ya kwamba kabla ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2023 maji yatakuwa yanatoka, ambapo utakuwa ndio ukomo wa mkataba wa mkandarasi katika mradi wa maji unaoendelea katika kata ya Kabanga. Hebu tujikumbushe.
Na uhaba wa maji kweli wananchi wetu wanahangaika. Tunaomba kweli huu mradi angalau wajitahidi watusaidie.
Kero langu kama nilivyozungumza ni maji. Mnavyoniona hapa, mimi na uzee wangu, kuna mabibi, kuna watoto. Tatizo ni maji. Yaani tuna shida ya maji pamoja na kusubiria mliotuambia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwatoe shaka tu wananchi wa Kabanga, kama serikali iliwaamini na kuwaletea maji hapa, kwa hiyo niwaambie tu ifikapo, yani kabla ya tarehe 30 mwezi wa 8 ambao ni mkataba wa mkandarasi unaisha, Kabanga itakuwa inatoa maji. Naomba kuwasilisha mkuu.
Hayo ndiyo yaliyojiri mwishoni mwa mwezi wa saba, lakini Simamia TV katika siku ya leo tukaona tufike katika maeneo ambayo yalitarajiwa kuwa na maji katika siku hii ya leo, na hali ilikuwa kama hivi ambavyo unashuhudia. Na hapa ni katika kituo cha Mundimanga ambapo hali iko kama hivi unavyoishuhudia mtazamaji. Lakini hatujaishia hapo, tukalitupa jicho letu pembeni na tukaona katika eneo la Mrukukumbo mabomba yakiwa yamelazwa katika mitaro, lakini yakiwa bado hayajafukiwa mpaka hivi sasa. Lakini Simamia TV hatujaishia hapo, tukajisogeza mpaka katika kituo kilichopo katika eneo la Kabanga jirani na soko kuu, na hali ilikuwa kama hivi ambavyo unaishuhudia mtazamaji. Mtazamaji, Simamia TV pia hatukuishia hapo, tukazungumza na baadhi ya wananchi wa kata ya Kabanga nyuma ya kamera ambao hawakutaka kabisa kuonekana katika kamera, ambapo wamesema ya kwamba mpaka hivi sasa hawaelewi changamoto ni nini hata kufikia sasa wao kukosa maji, lakini wakasema ya kwamba wana imani na serikali yao, hivyo wanasubiri pengine kauli kutoka RUWASA na pengine wanatarajia huenda wakaitiwa mkutano wa hadhara ambao pengine utawapa picha ni changamoto gani ambayo imepelekea mpaka hivi sasa hawajapata maji.